Mtume alayhi salatu wasalam alipohama baada ya kukamilika hijra, baada dukhulihi fil madinati almunawwara, aliasisi asasa dawlatan islamiyya, aliasisi dola ya Kiislamu tahta arba'i bunudin, kwa viunda mbinu vinne. Cha kwanza aliweka ukhuwa, aliweka undugu kati ya muhajirina na ansar alayhi salatu wasalam, kutufundisha ta'liman lana anna alwahdata quwwa walfurqata adhab, kutufundisha ya kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndio pale Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Ikawa waishi ikhwanan, muhajirin na ansar, waliotoka Makka na waliokuweko katika mji wa Madina. Hii ikawa ni wahda, yani ikawa ni jambo la kwanza la kuweka umoja, albundu alawwal. Albundu thani, yani kiunda mbinu cha kuijenga dola ya Kiislamu ya pili aliyotumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni binaul masajid, kujenga misikiti, ya kutufundisha ya kwamba lazima hunu umoja tulionao iwe kuna sehemu tutamakinika kumwabudu Mola wetu aliyepwekeka na tutaweza kuzungumza mambo yetu. Ndio pale alipoingia akaasisi Masjid Quba ama Qiba, na akapata katikati wakati alipokuwa aingia katika mji wa Madina Almasjidul Jami'. Kisha alipoingia katika mji wa Madina akaasisi msikiti wake Almasjidun Nabawi. Hii ikawa ni jambo la pili. Ikawa malengo ya misikiti hii iliyojengwa yote mitatu si kuishi kama wake wenza, bal niishi hii misikiti hali ya kuwa taarifa Muislamu wanaoipata hapa ama binadamu tunaoishi pembezoni mwao wanaoipata katika msikiti huno, wakienda katika msikiti ule taarifa ile waipata iko vile vile. Sio waishi kama tunavyoishi leo ya kuwa msikiti hunu wazungumza hivi, msikiti ule wazungumza vile, msikiti hunu wamshambulia yule na msikiti ule wamradi yule. La, ilikuwa sio malengo ya kuasisiwa kwa misikiti wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. La tatu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliweka wathiqatul Madina, aliweka Constitution of Madina. Ukiingia katika vitabu basira, hata ukiandika katika mitandao Constitution of Madina aliyoandika Bwana Mtume Muhammad, utapata zile articles ambazo Bwana Mtume Muhammad aliweka katika katiba ya Madina, namna gani wataweza kuishi ndani ya mji wa Madina, kwa sababu Uislamu unapoingia sehemu hauingii kumnyima na kumnyanyasa kiumbe mwingine, wacha binadamu asiyekuwa Muislamu, hata kiumbe mwingine haki zake, bal Uislamu unapoingia sehemu ni kuhakikisha ya kwamba kila mmoja ameweza kumakinika na kupata haki yake kama mwanadamu, kila mmoja kuweza kupata haki yake kama kiumbe katika kiumbe kilichoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.